Hususan ukiwa kama meneja wa mawasiliano ndani ya Simba.
Sio kokota. Kokota manake ni kubahatisha, ni kuchukua alama. Simba tunachukua alama. Hii ina maana kubwa sana kwetu sisi kama Simba. Ina maana kubwa sana kwenye ushindani wa ligi kuu, ina maana kubwa sana kwenye mipango yetu mikubwa ya kutetea ubingwa wetu na kuchukua ubingwa wa tano mfululizo. Japo safari ni ndefu, safari ni ngumu, wenyewe mnaweza mkashuhudia Simba kwa ukubwa wake, Simba kwa ubora wake, tunapata ushindi mgumu, ushindi wa tabu. Ni kutokana na ubora wa wapinzani wanaokuja nao siku ya mchezo. Game plan ya wapinzani wetu wanaokuja nao siku ya mchezo ndiyo ambayo inatupa tabu na hatimaye kupata ushindi mgumu, lakini mwisho wa siku ni ushindi wenye thamani kubwa kwa klabu, ni ushindi ambao unarejesha matumaini kwa mashabiki, lakini ni ushindi ambao tulijiwekea malengo. Mechi hizi mbili kabla ya kuelekea michuano ya kimataifa ni muhimu tushinde mechi zote mbili, na kweli tumeshinda dhidi ya Prison, tumeshinda dhidi ya Mbeya Kwanza, tumetimiza malengo na sasa tunaelekea kwenye mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na ndani ya dakika 90 kuna nyakati Mbeya Kwanza walikuwa bora zaidi, lakini Simba wakawa wanacheza kiutu uzima zaidi, wanacheza kama timu kubwa. Pengine unaionaje performance ya Simba kwa sasa?
Huwezi kuzungumzia performance ya Simba bila kuzungumzia performance ama ubora wa Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza hii leo wamekuja na approach tofauti. Ukitazama namna ambavyo kocha Maka Mwaluse alipanga kikosi chake, unaona kabisa walipanga ama alipanga kuja kuwadhibiti Simba. Leo amecheza na madefender watatu, top class defenders, ambao kadri ambavyo Simba ilikuwa ikishambulia mbele, akibaki Boko, akibaki na Mugalu, anakutana ama wanakutana na mabeki watatu ambao wote wana uwezo mkubwa, wana vimo, wana nguvu, kazi ikawa ngumu kweli kweli. Lakini uzoefu wa Simba Sports, ubora wa Simba Sports ukaweza kupata nafasi ambayo wamepata na kuandikisha bao. Kwa hiyo ubora wetu umeweza kuamua matokeo, na hii unajua Mbeya Kwanza wakicheza na timu nyingine hawachezi kwa nidhamu kubwa kama ambayo wamecheza na Simba hii leo, ndio maana ushindi unakuwa ni wa tabu. Na ukitaka kuamini kwamba hizi timu zinatuheshimu kupita kiasi, mechi dhidi ya Prison, kipa Benedict Haule alipata kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Hii leo mlinda mlango Hamadi Kadedi amepata kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Tafsiri yake ni kwamba hiyo ni approach yao ya kwanza ya kupoteza muda, na wanafahamu ukipoteza muda unamfrustrate Simba, na amefanikiwa, lakini mwisho wa siku timu bora imeibuka na ushindi.
Chama taratibu anarejea kwenye makali yake baada ya hii leo kuweza kuamua Simba kuondoka na alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Tunaweza kusema finally Chama is back.
Chama makali yake yalionekana tangu siku tunampokea airport, alikuwa bado ana makali yake yale yale. Hii leo unaweza ukayaona makali yake physically kwa sababu amefunga bao, lakini since ame arrive Chama ni yule yule, yuko better, yuko superb, yuko fantastic, yuko focus. Ameamua matokeo. Tunasema asante Chama, asante kila mchezaji wa Simba ambaye ameshiriki kutoa jasho kwa ajili ya kupigania alama tatu za nguvu kweli kweli.
Mara baada ya kuondoka na alama tatu, mbio za ubingwa sasa unazionaje?
Hatuangalii mbio za ubingwa, bado mapema sana, ingawa ndo tunaelekea kwenye ubingwa. Focus yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hii leo Simba Sports tumemaliza mzunguko rasmi wa kwanza tukicheza michezo 15. Bado tuna michezo 15 mingine. Kwa hiyo hatuanzi kuhesabu hivi sasa mbio za ubingwa na kila kitu, bali tunachoangalia michezo mingine 15 tunakuja kuchezaje, tunakuja kushindaje. Baada ya hapo sasa tutakaa mwisho wa msimu, ikifika round ya 30 tutaangalia nani amescore pointi nyingi ndo atakuwa bingwa, na obviously atakuwa ni Simba Sports.
Ahmed, umepata nafasi ya kutazama labda replay ya goli ambayo mmefunga, ambapo kwa sasa limekuwa gumzo mtandaoni na wengi wanaamini labda ilikuwa offside, mwamuzi ameteleza?
Sijapata nafasi ya kuliangalia, lakini mimi ninachoamini waamuzi wa nne wameridhika kwamba lile ni bao. Ni muhimu tukaheshimu hilo na tukaganga yajayo.
Na mtani jana alitoka suluhu ya bila kufungana, pengine kasi yake na ndio vile ambavyo huwa mnajiaminisha kwamba huwa anaongoza ligi, lakini anaanza ku slow down taratibu na kuchukua kiti chenu.
Ametoka sare Homa yake ya vipindi imeanza. Homa yake ya vipindi imeanza, kwa hiyo tutamshuhudia sana kwenye matokeo hayo. Ndio muda wake huu wa kukata moto. Niliwaambia, lakini naona safari hii imeanza mapema. Mara nyingi huwaga ni mwezi wa 3 wa 4, lakini naona safari hii mapema ameanza kukata moto. Ndio shughuli yake hiyo. Round ya kwanza ama ule mwaka ambao ligi unaanza, mtani anakuwaga superb sana. Akishapinduka mwaka tamsahau.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema manake nyinyi mnajua kumaliza mbio zaidi, manake kuna anajua kuanza na anajua kumaliza.
Kwenye marathon, kwenye mbio za marathon, filimbi ikipulizwa, wale wasiojua kukimbia utaona wanatoka spidi sana. Alafu wale wataalamu wenyewe wale wakina Felix Simbu utaona wanaondoka mdogo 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 mdogo, kwa sababu wanakimbia kilomita 42. Ukianza na kasi kwenye kilomita moja kwanza utakata moto tu. Kwa hiyo mtani huwa anaanzaga na hiyo kasi. Katikati anakata moto. Simba Sports tunacheza kwa mahesabu, unacheza mathematical. Unajua football siku hizi ni mathematic, yani ndani yake kuna physics, yani ni kama PCM, PGM, yani kuna vitu vingi, sio sanaa football, ni sayansi.
Kuna virogi fulani hivi.
Simba Sports tuna apply sayansi kwenye football, unashinda pap pap pap. Umeona sasa hivi tunavyocheza, eh? Tunacheza kwa kurestore energy kwa sababu tarehe 13 na mchezo mgumu sana dhidi ya ASEC Mimosas. Tarehe 16 na mchezo kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ruvu Shooting. Tarehe 20 tuna mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya RS Berkane. Ndio maana tunacheza kwa mahesabu sana, tunacheza kwa kurestore energy kwa sababu tuna kibarua mbele. Sasa wenzetu wanakurupuka mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba muda wetu ama muda wao wa kukata hewa umefika na muda wa mnyama umewadia sasa. Simba, narudia tena, haongozi ligi. Simba anachukua ubingwa.
Shukrani.